Kwa wengi. Tunasema hivi, sisi kama bunge ya Eveready, hii Kenya ni yetu yote. Tuwe tufinyilie tu hata kama ni kidogo, itutoshe sisi wote.
Kweli.
Hii Kenya Mungu alitupatia itutoshe, tusifinywe sana, wengine wakose mali ya kuishi.
Yes.
Tunataka heshima. Hii Nakuru County ndio yetu. Tusianze kuleta vurugu kati ya jamii na jamii ingine.
Kweli.
Tunataka tuishi hapa vizuri. Na gavana mama yetu, fanya hivi, anza kuita wabunge wa Nakuru County, kaa nao chini. Tunataka watu ukitembea unatembea bila goons. Hakuna haja ya kutoa goon Nakuru Town East unaenda nayo Kuresoi North. Hii magoons hawana kura. Please ita wabunge wote watu kwa constituency watu 11, mukae nao chini tuone vile tutatengeneza hii county yetu ikuwe county ya amani.
Kweli.
Ya mwisho nikimaliza, mimi kama mzazi ninajaribu kuambia vijana, ninajua vijana waliuawa date 25 July last year, na mimi ninaona mnasema mnataka kwenda makumbusho, na demonstration is enshrined in constitution. It is allowed in constitution. You are allowed to go and demonstrate and picket. Na ninawaomba hivi, msiharibu mali ya wananchi, msiharibu duka, msipore supermarket, msinyang'anye watu. Sisi kama wazee, nikikutana na kijana kwa barabara ananipiga ngeta, ananiangusha chini, anachukua simu, anachukua pesa kidogo ile nilikuwa nayo kwa mfuko, hiyo ni laana kwenu. Vijana sisi pia sisi wazee hatutaki tulaani nyinyi, tunataka hiki nyinyi ya kuenda maandamano, ya kuenda kuharibu kitu ya mtu. Na mimi naona maandamano iko tu kwa milima peke yake. Hii maandamano iko tu milima kwa sababu watu ya Nyanza waliridhika mahali wawacha.
Ai!
Watu ya Western
Kabisa.
walisema waliridhika na mahali baba aliwawacha.
Waliridhika. Ndio.
Watu ya wapi? Watu ya Coast wameridhika na mahali.
The same.
Sasa hii demonstration iko tu mlima. Tuna expect iende hapo milima, na watu ya maandamano bila mjaluo si maandamano. Ama tunasemaje?
Si ndio?
Maandamano bila mjaluo si maandamano.
Wacha waandamane.
Mutaandamana kuanzia saa 4, saa 6 imeisha. Mjaluo ndiye alikuwa anaandamana kutoka asubuhi saa 11, anaandamana mpaka 5. Sasa hii maandamano yenu muandamane tu vizuri, maandamano mimi najua itakuwa ya amani na msiharibu vitu ya watu. Ya mwisho, Mr. Speaker, mimi nashukuru Rais Ruto sana. Ruto, wacha kujibu watu. Wewe fanya kazi.
Fanya kazi.
Rais, fanya kazi.
Fanya kazi.
Fanyia wananchi kazi.
Kabisa.
Wewe wacha kujibu. Wacha kina Sudi ndio wajibu hii watu. Wacha kina Farouk Kibet ndio ajibu hii watu. Wacha hii watu, wacha kujibu. You are so senior kujibu watu kama Matiang'i.
Hao ni small Matiang'i, who is Matiang'i?
Hii small people, small people, wacha kujibu hii small people.
Small omena.
Small omena, wacha kujibu omena. Wewe fanya kazi. Rais, fanya kazi. Tunataka kuona kazi. Hii miaka moja imebaki hii.
Ai.
Hii watu yote watakuwa nakuja tu hapa.
Kabisa.
Na mimi naona wameanza kusambaratika. Wameanza kusambaratika. Hata Matiang'i wewe jitayarishe uweke Matiang'i Minister for Internal Security next year. Otherwise mimi sina maneno. Asanteni sana.
Hebu set hapo kidogo. Msiende sasa mnaenda.